Striker wa Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini Ranga Chivaviro amevunja ukimya kwa mara ya kwanza kwa kuzungumza na mwandishi wetu wa habari kuhusiana na tetesi za yeye kusajiliwa na klabu ya Young Africans, akisema hatma yake ipo mikononi mwa mabosi wa timu hizo mbili. Iwapo watamalizana mapema, basi yeye ataenda kule anakotakikanika. Yanga imekuwa ikihusishwa na nyota huyo wa zamani wa Marumo Gallants tangu mwishoni mwa msimu uliopita kabla ya kuibukia Kaizer Chiefs, ikielezwa kwamba alitangulizwa na kocha Nasreddine Nabi aliyekuwa mbioni kujiunga na timu hiyo ya Kaizer Chiefs baada ya kutimka Jangwani. Hata hivyo, baadaye Nabi aliibukia FAR Rabat ya Morocco, lakini hivi karibuni ilidaiwa viongozi wa Yanga walirudi tena kwa mchezaji huyo ili kumsajili dirisha dogo, haswa ukizingatia hajacheza michuano ya CAF, hivyo ni rahisi kumtumia kwenye mechi za makundi na za mbele kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Chanzo chetu cha habari kilimtafuta Ranga Chivaviro na kuzungumza naye juu ya tetesi za kutakiwa Jangwani, na bila hiana alifunguka huku akimtaja Skudu Makudubela na mabeki wa Young Africans kuwa ni watu wanaomvutia na anatamani kuja kucheza Tanzania. Ikumbuke kuwa Skudu aliwahi kucheza na Ranga Chivaviro akiwa Marumo Gallants ambayo ilishuka daraja msimu uliopita ndani ya ligi kuu ya South Africa. Chivaviro amesema bado ana mkataba na Kaizer Chiefs ingawa anafahamu kwamba Young Africans wanamtaka. Chivaviro amesema kama Yanga itamalizana na Kaizer Chiefs maarufu kama Amakhosi, hatosita kujiunga na klabu hiyo ikiwa ni moja kati ya klabu kubwa barani Afrika na hususan ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Mimi nina mkataba hapa, akimaanisha Kaizer Chiefs, lakini taarifa nazisikia na niliwahi kuzungumza na kiongozi mmoja wa klabu hiyo, ila ni muda kidogo, amesema Chivaviro, striker huyo mwenye asili ya Zimbabwe. Ninachoweza kusema Yanga ni klabu kubwa na sio rahisi kwa mchezaji kuikataa, lakini nadhani ni suala la klabu mbili kumalizana. Endapo watazungumza, mimi kazi yangu ni kucheza tu. Chivaviro msimu uliopita alimaliza nafasi ya pili ya ufungaji bora katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, akifungia Marumo Gallants mabao 6 nyuma ya Fiston Kalala Mayele aliyekuwa Young Africans aliyemaliza kinara akiwa na mabao 7. Chivaviro ameongeza kuwa ndani ya Young Africans kwa sasa ana marafiki wawili akiwemo winga Skudu Makudubela na mabeki wa timu hiyo ambao huwa wanawasiliana tangu walipokutana kwenye mechi za nusu fainali za kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita na kung'olewa na klabu hiyo ya Young Africans. Chivaviro amesema Yanga ina wachezaji wazuri kwa sasa, yuko pale kaka yangu Skudu Makudubela ambaye niliwahi kucheza naye Marumo Gallants, lakini tangu tulipokutana na timu hiyo msimu uliopita kuna marafiki zangu wale mabeki wawili wa kati, jambo ambalo limenifanya kuijua vyema klabu hii. Ikumbuke kuwa klabu ya Young Africans ina haha kusaka mshambuliaji wa kati ili kuongeza nguvu ya kufunga mabao, ambapo tangu ameondoka Fiston Kalala Mayele hakuna alionyesha kuvaa viatu hivyo licha ya kusajiliwa kwa Hafidhi Konkoni kutoka Ghana na kikosi hicho kuwepo na Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda. Washambuliaji hao ni kama wameshindwa kuvivaa viatu vya Fiston Kalala Mayele. Hata hivyo, rekodi za msimu huu zinaonyesha Chivaviro ameichezea Kaizer Chiefs mechi 10 za ligi kuu ya nchini South Africa, yani PSL, akifungia bao moja tu na kuasisti moja, tofauti na msimu uliopita ambapo katika michezo 19 akiwa na Marumo Gallants alifunga mabao 10, mbali na mechi 10 za kimataifa alizofunga jumla mabao 6. Nikiwa namaanisha msimu uliopita Ranga Chivaviro aliweza kuifungia klabu ya Marumo Gallants mabao 16, akiwa na mabao 6 kwenye kombe la shirikisho, lakini akiwa na mabao 10 kwenye ligi kuu ya nchini South Africa, yani PSL. Je, unahisi Ranga Chivaviro anaenda kuwa mshambuliaji sahihi ndani ya Young Africans? Ikumbukwe kuwa ndo mshambuliaji ambaye hajacheza michuano ya CAF mpaka sasa ndani ya wale washambuliaji wa Young Africans wanaowindwa, wakitajwa wakina Karamoko Sankara, lakini pia wakitajwa wakina Jonathan Sowah. Je, unahisi mshambuliaji Ranga Chivaviro anaenda kuwa mchaguo sahihi ndani ya Young Africans? Ikumbukwe kuwa ndo mshambuliaji ambaye hajacheza michuano ya CAF mpaka sasa kati ya wale washambuliaji ambao wanawindwa na klabu ya Young Africans, wakitajwa wakina Karamoko Sankara, lakini pia Jonathan Sowah ambaye anaitumikia Medeama ya nchini Ghana. Nafasi yako unayo ya kuacha comment chini ya video hii. Je, unahisi mshambuliaji Ranga Chivaviro anaenda kuwa chaguo sahihi ndani ya Young Africans kuvivaa vile viatu vya Fiston Kalala Mayele ambaye alitimkia klabu ya Pyramids ya kule nchini Misri?
Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana katika mitandao ya kijamii kama ASAP_Raymo, lakini pia PMTV tupo huko kote ambako tunapatikana kama PMTVTZ. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu ambao pia tunapatikana kama PMTV Tanzania.